Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Dada nalo ngumu cha kufananisha sioni. Yale mapicha bintu akajala kalia na Mola mpaka kuku karudi bandani. Tuzo ya umalaya kashinda Barnaba. Wasanii wanamheshimu wanamwona kama baba. Anampenda mkewe hatujakataa, ila vitabu vyake si jina lake limejaa. Najua mtajiuliza tu, tuzo ya fitina ya mziki kashinda nani? Tuzo kashinda Tale, meneja wa Chibu, mbunge Morogoro vijijini. Ili tuzo niacheni mimi, tuzo ya msanii anayependa waganga, tuzo ya kinyasi alofanikiwa bila kupepesa macho ameshinda Nenga. Tuzo ya chawa bora rudisho ndani, maneno gombani wasije mtu kutoa panga. Pale Baba Levo Mwijaku kuna DOTTO MAGARI, sijui nimpe nani wasije wakaninyonga. Chibu tuzo yako kutembea na mademu wenzio, najua sio nzuri ila nakwamba ukubali. Wakishoboka sawa, ila kuwa kama Fredi vunja bei, maana anafanyaga kwa asili. Tuzo ya mtangazaji bora kashinda Lokole, ila ina utata, namba kwanza mwiweke, maana natuchanganya hatujui tuandike mtangazaji gani wa kiume ama wa kike. Weka show mwanangu tena. Shika. Unasema naipenda Simba mshabiki wa da, napenda Yanga toto wa Jangwani. Wananchi, tatizo la Yanga na Simba bana, Simba na Yanga, Simba na vibe, Yanga anaga vibe bana. Hebu weka tuanze na wananchi kwanza, shomo. Weka. Wananchi. Basi twende piga makofi. We makofi. We makofi. We makofi. Awanangu piga makofi. We makofi. Akamona ipenda Yanga, piga kelele kidogo. Kama unapenda wananchi, piga kelele kidogo. Basi twende piga makofi Yanga, piga tena Yanga, piga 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 bado. Hawana nguvu wazee wa Yanga. Asema woyo woyo woyo. Ayanga woyo woyo woyo. Akama unaipenda Yanga, piga kelele kidogo. Kama unapenda Yanga, piga kelele kidogo. Shika. Niliwaambia bwana Yanga mna vibe bwana. Wanangu wa Simba. DJ walete. DJ walete wazee wa Simba Sports kwanza. Basi twende piga makofi Simba. Piga tena Simba. Piga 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 bado. Na Simba mpo wapi sabona siwaoni? Simba mpo wapi sabona siwaoni? Simba nawaita mnakuja mnapiga makofi leo. Anawaita mnakuja mnapiga makofi. Asema wanangu mikono juu kidogo.
Tanzania tatu komoa. Simba wa kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Yani Kabumbu amechomeka, Yanga ameshindwa kuchomoa. Basi piga kofi moja kwa makabila, makofi mawili kwa Shomishoa, makofi matatu ni kwa Pete. Piga makofi mengi kama unaipenda Simba. Makofi, makofi, makofi. Shika DJ. Unadai leo na kitanda hawezi kupeleka moto. Awe mama Pita, uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa, ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kombe wa Bwana. Mchungaji Pita akutolitukana, hujachokozwa na gombana, yaani unalewa mpaka unajikojolea, ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea. Mlevi Pita, wale vipiga kelele, najua umekata tamaa, ndio maana na mkono umeshika kamba, yaani kazi yako udj hilo walipendeki, ila kila ulipofika muda ibada ulizima mziki. DJ Pita, nikikutazama unatia huruma, maana naona utoboi, ushawatoa mimba Mina na Zena, na ulipofundi ukosei. Awe Dr. Peter, malaya unafanya mtu anatelekeza mpaka familia, ada ya watoto wake ikifika kwako unatobwabia. Yani kuna babongo uliziki, unaenda Uturuki, na kuna vidonge hata mimba ushiki. Mbele ya shemeji zako unapita na kanga, mara ya ukiamu wako na mkamata mganga. Mara ya pita awe kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila kona, unapenda kwa mpange mtume hataki hata kukuona. Awe shoga Pita, twende cha unafanya watu wanafukuzwa, cha unafanya watu wanafukuzwa gasi, wengine unawaua kwa kuwapa malasi. Mchawi unaachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi, mchawi nakosa cha kuongea usiku nageuka paka mabatu narukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea unalia dunasimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango huyo, na uchawi mkaupeleka usafini, yani lafalafa hata ibegi pionekani. We mchawi Pita, wauni twende pele mbele, shika.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.